Zambi ya uongo iko mbaya, lakini mwenye neema ambayo Roho Mtakatifu anaweza kuingia ndani yake amupe kumbukumbu la kusema nilisema uongo juu ya mtu fulani. Watu wengi wanakufa juu ya uongo, wananenewa uongo na wanauawa, wengine wanachomwa wako hai. Sababu ya nini? Ya uongo. Uongo unatenganisha mume na mke, uongo unatenganisha mtoto na wazazi, uongo unatenganisha familia kwa familia, uongo unatenganisha taifa kwa taifa, na uongo unatenganisha Mkristo kwa Mkristo. Sasa hii mbegu ya uongo shetani anaizidisha kwa siku hizi za mwisho, na watu wengi wameanguka katika ile hewa, ile mbegu ya uongo imo ndani ya vinywa vyao. Lakini tumwombe Mungu atuepushe na pepo huu wa uongo. Uongo ni mubaya sana. Wengine waliacha huduma sababu ya kunenewa uongo. Uongo ni kumpaka mwengine mambo au mavi au kitu cha kunuka kusudi wengine watu wamkimbie. Mungu atuhurumie. Kutubu dhambi ya uongo si kila mtu. Kinywa kinatosha maneno, ulimi yako inaweza kutosha maneno, lakini kuyarudisha sasa ni shida. Unaweza kuninenea uongo watu 40, watu mia maelfu wanayasikia. Je, yale maneno yatarudia kwa wepesi namna gani? Utayatubu namna gani? Ulisha mwanga, una mwanga. Watu wengi wamo kanisani hata leo wananena uongo. Kuna wenye kusema uongo watafute vyao vya kanisani, lakini mbingu hawataenda. Kuna wenye kutafuta uongo wa kutenganisha mume na mke, na mbingu hawataenda. Wananena tu ovyo ovyo. Watu wangapi wamepigana sababu ya uongo? Watu wangapi wameachana sababu ya uongo? Watu wangapi? Hata na amri ya Mungu inasema tusiseme uongo, tusisingizie wengine uongo. Na Yesu anasema ninyi ni wana wa shetani, wana wa uongo, wale watu ambao hawafuati Yesu, wale watu ambao wengi wamekufuru kwa leo. Wamoja wamekataa Yesu si Mungu, Yesu si mwana wa Mungu. Hao wote walisema uongo. Na leo uongo unatembea sana mitandaoni. Utasikia mtu alilamuka, shetani anamtia neno la uongo na analitia ndani na analitia mkazo. Kama hauambie watu 10 hautapata baraka. Na mtu anaenda anatangaza sasa watu afikishe watu 10. Tangu ulianza kupana zile matangazo zako za uongo watu 10, ulibarikiwa nini? Si unaona kama watu wanaenda kupotea? Watu wa leo wote waongo, watu wanageuka waongo. Aseme waliniambia kama sitatangaza nitagonjwa kansere, nitagonjwa, nitapata shida mfamilia. Unaenda unapanapana tu, unatangaza, unatangaza uongo, unatangaza, na mwingine ni anatangaza, mwingine anatangaza, maelfu na maelfu za watu wanapata ule ujumbe wa uongo. Mungu atuhurumie sana. Tusiambiane uongo. Neno la Mungu linakataa uongo, lakini leo uongo unatawala. Haumjui hata sema hata jina. Mimi nilikuwa mlimani, ni Mungu aliniambia. Hana jina, hana adrese, hana chochote, lakini anataka mtu kunyanyasa watu na kuwaingiza katika dhambi. Wakristo wapendwa, tuepukane na pepo ya uongo. Hii pepo ya uongo, mtu anaweza kuacha washerati, nani uzinzi, anaweza kuacha